Especially Nigerians. They will see you eating. They'll come to you and say, "Hey, Tunde, so you're eating?" Say, "No, I'm swimming, idiot." Give them a stupid answer to a stupid question. I was flying from Lagos to Ghana, Accra, Ghana. The pilot in Nigeria guy said, "Hey, Basketmouth, how you doing?" I said, "I'm fine." "So you're flying with us?"
Unaona Basketmouth real. You see, hii ni namba yake kabisa. Yani yeye, yes.
Kwa hiyo sasa hivi mna chat, mnapiga story.
Chat tunaeleza akiwa anatoka, hata ameanza kufanya The Son of Peter, anatunga comedy, ananiambia napanga vinaniambia, nimeenda Arizona, ameniambia.
Kwa hiyo mshaongea nini, mshafikiria kufanya kitu
Tumeshaenda naye vizuri sana. Nafikiri kwenye nani zijazo na nafasi nzuri sana ya kwenda.
Nigeria
Sasa hivi kikubwa na muhimu is to work out on my English ili niweze kufanya comedy strict. Sasa hivi naweza kuelezea labda comedy moja mbili, lakini yeye anachotaka nifikie kwenye comedy tatu nne in English, yeah, nikiwa na jamii
kwa Kiingereza? Kwa hiyo umeshaanza kuchukua kufanya hizo practice.
nimeanza kuzifanya hizo nanilie ili tuongozane naye kwenye Africa tour ambayo alikuwa nayo. So nilitulia kidogo kwa sababu ya mambo ya harusi harusi na nini, lakini baada ya mambo yangu ya harusi na nini naingia British Council tena kwa ajili ya kozi ya pili. Hata leo wameniona, wameniambia.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.